Bana Mandala, tumeona pia mitandaoni zinasambaa rumors kwamba bana na nyinyi saizi kuna wakala hamtaki wa mchezaji anaitwa Mligo, mmemsajili pale Simba Sports Club.
Wakala
Kuna tetesi mtandaoni inaonekana kwamba na nyinyi sasa mmekuwa kama Yanga kwenye zile stori zilizokuwa zinasambaa kwamba kuna mawakala sasa saizi hamuwataki
sisi bado tuna elimu. Ukiona tunamkataa mtu kuna sababu ya msingi. Ukiangalia huyo Mligo wakala wake kuna sababu za msingi.
Kama zipi.
Mzize huwezi kumuongelea wakala wake ana shida gani, kwa sababu ule wakala anakuwa anamtafutia mema Mzize, lakini wakala wake wanamkataa Yanga. Lakini sisi kuna usanii unaendelea, hatuwezi kuongelea sasa hivi, tunaacha. Sisi Simba tulivyofunzwa, jambo liko chini ya uongozi, sisi tuliingilia mashabiki. Sisi tunaangalia tu viongozi, ila kuna sehemu ikifika ndio tunaanza kupambana nao sasa. Umeona kama hawa watu waliokuja kuvujisha jezi na kuzitia doa jezi na kupiga picha na simu ya kitochi na kulaza chini jezi yetu, hawa ndio tunaili nao sisi, na faili lao sisi tunao, na kiongozi wao mkuu tunamjua, na tunamjua ni mtu mkubwa tu hapa Tanzania aliyosababisha na machawa yake.
Okay. Kwamba wao mnawafungulia kesi.
Kamata ndani, tunaenda kusimama mahakamani. Hakimu Kibatala hapo anasema mwanasheria Kibatala yuko pembeni hapo, tunaenda kwa hoja.
Hata
Je, umeruhusiwa na nani kuposti jezi ya Simba bila idhini ya klabu? One question. Mahakamani hapo baba. Umeruhusiwa na nani uilaze jezi ya Simba chini? Nani kakuruhusu?
Kesi ya pili.
Kesi ya pili. Umeruhusiwa na nani jezi ya Simba upige picha na kitochi wakati jezi ya Simba inatakiwa ipigwe picha na iPhone 17?
Kesi ya tatu.
Kesi ya tatu. Kesi ngapi hizo?
Hizo kesi tatu.
Una kesi za kujibu. Yaani unapigaje picha jezi ya Simba na kitochi? Nokia tochi. Yaani unapiga na kitochi jezi ya Simba picha.
Na vipi mtakapombaini ambaye amevujisha ile jezi?
Nakwambia tunamjua, sio kama tujui. Kama naona siri, tunamjua aliyovujisha jezi na tunajua mtu mkubwa na tunajua na machawa wake na tunajua malengo yake ni nini, target ni nini. Sisi hatuongei naye, sisi ni action. Mahakamani, kesi na kukabili. Unavujishaje jezi za Simba bila ya klabu? Kakuruhusu nani uposti? This is business. Hii ni biashara. Umetoa wapi jezi? Utuambie nani umemtumia kukupa jezi yetu sisi upige picha? Na kilichotuuma, kwa nini uilaze chini jezi yetu? Kombati. Yaani unailaza kombati chini.
Wao wanasema
Kombati unahisi kombati. Unailaza kombati chini. Yaani unasababisha unapiga picha kwa Nokia yako ya tochi, watu waichukie jezi yao ya Simba kwa ubinafsi wako. Jezi imetoka si hapa nzuri. Si nzuri. Hii si nzuri.
Inaonekana inavutia.
Sio inaonekana jezi si nzuri. Sio ametuaminisha hii mbaya hii na simu ya ajabu ajabu. Jezi si.
Kwa shida ilikuwa simu.
Sasa hii utafanyisha na zile kanga zao zilizotoa. Hii.
Kwamba unataka useme
Makanga hayo hapo hayo makanga utafanyisha na hii.
kwamba huwezi ukalinganisha na hii jezi yenu.
Mbingu na ardhi.
Mandala.
Nisikilize. Hii na hizo kanga zao za CCM, mbingu na ardhi. Hizi na zile, mbingu na ardhi. Hizi jezi zimepanda ndege tatu kutoka Italia. Imetoka Italia imeenda kutua Doha. Imetoka Doha ndege imeenda kutua Denmark. Denmark imekuja imeenda kutua South Africa. Ndege ndio zimekuja Tanzania. Ndege hii hapa imepanda ndege nne kufika hapa Tanzania.
Ndio inafika Tanzania. Unataka kuniambia haijapanda meli?
Wao jezi wamezitoa Tandale uzuri, zimepanda maguta, ufananishe which is which.
Mandala. Tandale.
Jezi zao wamesubiria mabara ya chane, wameokota zile t-shirt za manga na wameenda kuzichopea rangi ya kijani. Ndio maana hata hujui waliotengeneza jezi nani, lakini jezi ya Simba ina scan hapo baba. Scan hii hapa mjomba. Umeme hapa. Jezi na password.
Kwa mwana Simba anapoenda kununua jezi ahakikishe kwamba ana scan.
Wewe unaingiza password hivi. Ya, unaingiza password hivi. Cha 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 cha.
Ndio anapata jezi.
Inakusoma okay, ipo duniani, no problem.
Hivi ukiscan hapo kinakuja nini hapo Mandala?
Ndio jezi. Inakwambia Jeruti and Diadora, Simba Sport Club, Mandala wa Simba City, vitu vinasoma.
Kumbe hadi jina linakuja pale.
Vitu vinasoma, unasajiliwa yani. Yaani jezi unasajiliwa kama sensa. Ukiingia kwa Shaffih Dauda hapo kununua jezi, unasajiliwa kama sensa vile. Mpaka namba za NIDA. Jezi upate mpaka namba za NIDA. Simba Day, Simba Day kaida maisha yetu si ni Simba Day.
Kucheza na Yanga.
Mwana Simba hataki kushukua fimbo, kila mwana Simba anajua. Tarehe ikitangaza kila mtu anaenda. Sisi hatushukuagi fimbo.
Wanasema mmeita timu dhaifu.
Timu dhaifu ile si sikukuu. Ile sikukuu msitupangie, ile ni sikukuu ya Simba. Sasa mnatupangia wachezaji wetu wavunjike. Hii ni sikukuu.
Wao walitaka muwaite wao.
Sisi hatufuati mechi, pale tunaenda kujuana na Simba, kucheka, kufurahi.
Mechi tarehe 16. Hapa huku kuna Mwalimu, huku kuna Mpanzu, kule mbele kuna Mkwala.
Hiyo dabi.
Yaani huku Mwalimu, Mpanzu, Mkwala. Yaani kuchezesha double striker, double striker, double striker. Sio sana kadi nyekundu. Na kuchezesha double striker.
Double strike.
Striker moja anakuwa winga anacheza 11, Mkwala namba 9 kule juu.
Hiyo Simba sio ya kawaida.
Mpanzu pembeni namba 7, katikati sasa na kutengeneza kuna kitu kinaitwa Football Reproduction and Empirical Formula.
Hiyo Mandala unaongea Kiingereza.
Kiungo cha katikati unachezesha viungo wawili. Ila namba 8 mchezeshi kiungo mkabaji, unamchezesha soft midfield, yani kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo Maema anacheza namba 10. Haua unamrudisha nyuma namba 8. Alafu namba 6 unakuja kumweka hadi midfield, unakuja kucheza Kante hadi midfield.
Kwa unataka kuniambia hapo hatoki mtu.
Hiyo inaitwa empirical formula football. Wewe unaojua mpira. Watu wanakuja hivi tu. Mtu anatoka huku pembeni anatokea huku. Alafu anakutana na Mpanzu gravity person.
Lakini tumeona nani?
The revolution of football in Tanzania, Mpanzu huyo. Wewe unajua nini wewe?
Wao wanasema washacheza naye mechi ya kwanza hamna kitu.
Nani bwana wewe, swali tuoge wachawi wale. Yanga sema tuoge wanasikiza wachawi.
Kwamba ule ushirikina uliingilia kati.
Wachawi na msimu tumenunua wachawi wenu tumewanunua, kila kitu chetu tumekinunua, kazi mnayo msimu huu. Si mnategemea wachawi?
Kwamba sasa hivi hawatoki.
Asadu atuoge sisi.